Muungano wa vyama vinane vya upinzani nchini Tanzania umetangaza kufungua kesi kwenye mahakama ya Africa Mashariki kuitaka mahakama hiyo izuie matumizi ya sheria mpya ya vyama vya siasa, wakidai sheria hii ina lengo la kuua vyama vya upinzani na kuminya demokrasia nchini Tanzania.
Waheshimiwa, kama mnavyojua, Rais alisaini sheria hii tarehe 13 mwezi wa Februari mwaka 2019. Baada ya hali hiyo kufikia hapo, tumelazimika kupeleka jambo hili katika njia ya nne ambayo ni kujaribu kutafuta mahakama ya Africa Mashariki, yani East African Court of Justice iingilie kati na kuzuia sheria hii kutumika na itangaze kwamba sheria ile ni batili inayokiuka vifungu vya 6, 7 na 8 vya mkataba wa ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Na kwa misingi hiyo serikali imepewa siku 45 kuweza kujibu malalamiko ambayo tumeyapeleka mahakamani.
Sambamba na suala hilo, wapinzani wamemuonya spika wa bunge la Tanzania kuacha kumgombanisha rais na CAG kwenye mgogoro usio na ulazima.
Viongozi wasiwe wakali wanapokosolewa, wala wasijisikie vibaya wanapokosolewa. Hatua ya spika kutangaza kwamba CAG akitaka aende akamwombe radhi rais, hili nalo ni mkanganyiko. Sasa anataka kuingiza mgogoro baina ya ofisi ya rais, baina ya rais na bunge. Ni mgogoro ambao hauna lazima.
Wakati huo huo, viongozi hao wameitaka serikali kuwapatia mapema kanuni mpya za uchaguzi wa serikali za mitaa ili waweze kujiridhisha mapema.
Tunaiomba sasa serikali au waziri mwenye dhamana wafanye haraka itakavyowezekana kuweza kutuletea hayo mapitio sasa ya kanuni walioyapitisha, tuweze kuyapitia, kuyajadili na kuweza kuona ni maeneo gani ambayo na sisi sasa tunaweza tukachukua maamuzi au tukayafanyia marekebisho ili na sisi tuweze kuwa benefit ya sehemu ya hizo kanuni.